Mwanamke alikuwa na imani yake peke yake ya kumtaka Yesu. Kuna watu leo tunawaambia njoo kwa Yesu, analinga. Njoo kwa Yesu, anajiona mzuri, lakini unakuta anateseka usiku halali, anakabwa, mambo hayaendi, biashara imepigwa teke, amekopa, mambo hayaendi, ana hali mbaya. Yesu humtaki. Huyu mwanamke aliposikia Yesu anapita, Yesu anatembea, alisema nataka nikamwona Yesu. Na jioni ya leo nayo habari njema kwa yeyote aliye na imani na Yesu, kwa yeyote atakayempokea Yesu, kwa yeyote atakayemwamini Yesu, maisha yake yatabadilika. Nasema historia itabadilika, historia ya kulialia itabadilika, historia ya magonjwa itabadilika, historia ya mateso itabadilika. Haleluya! Alipoenda kwa Yesu, alipoenda kwa Yesu, Biblia inasema akasema nitakwenda, nitakwenda. Na ilikuwa rahisi kukutana na Yesu kwa sababu alikuwa na watu wengi, alikuwa anatembea na maelfu ya watu, kuanzia 5,000, kuanzia 10,000, 8,000. Hiyo ni msongamano wa Yesu, haikuwa rahisi. Lakini mwanamke mwenye akili, mwanamke mwenye imani, Biblia inasema akatembea, ninataka kumwona Yesu, ninataka kumwona Yesu, nataka kumwona Yesu, nataka nimguse Yesu. Biblia inasema akatembea, akapita katikati ya mkutano, anatembea, anainua imani yake. Watu wamemtenga, watu wamemwacha, watu wamemtenga, akainua imani yake. Biblia inasema alipofika karibu na Yesu, akagusa pindo la Yesu. Ile damu ikakauka, ile damu ikakauka, msiba wake ukakauka, msiba wake ukaondoka. Yesu amekuja awe sababu ya wokovu. Yesu amekuja awe sababu ya uzima. Yesu amekuja awe sababu ya furaha ya maisha yako. Kama unanielewa, inua mikono yako juu, mchapie Yesu makofi mengi tena. Jambo la pili la kujifunza kwa huyu mwanamke, huyu mwanamke hakuhesabu miaka ya kutokwa na damu. Alipotaka muujiza, alipotaka uponyaji, hakuhesabu miaka ya matatizo.
Itulie moja kwa moja.
Kuna watu wako hapa wanahesabu, wanasema hili la kwangu mwenyewe, hili la kwangu mwenyewe. Nilipokuwa Korogwe na ubiri, nakumbuka kuna mtu akaniambia atakomesha hiyo shida, anataka umwaminie. Mpigie Yesu makofi tena. Haleluya, haleluya. Mimi kila mtoto nayepata waga na kufa, kila chochote nachofanya waga na kufa. Mimi huu ni ugonjwa wangu, huu ni ugonjwa wa ukoo. Nisikize nikwambie, Yesu amekuja kwako. Yesu amekuja kwa mtu leo. Yesu amekuja leta ukombozi leo. Acha kuhesabu hayo mambo leo. Yesu anataka usiogope, amini tu, usiogope, amini tu. Achana mambo yanayokutisha jioni ya leo. Watu wanahesabu miaka, wewe ukamhesabia Mungu, unataka kumhesabia Yesu. Kuna watu wanajiuliza huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni Mungu. Kuna watu wanakoroma huko eti anakufuru. Nasema huyu Yesu ni Mungu, huyu Yesu ni Mungu. Kama unataka ubishe na ukatae, mruhusu aingie ndani yako uone, mruhusu aingie ndani yako uone, mwamini jioni ya leo uone, kwa sababu unabishana kwa jinsi ya mwili. Tumeona majambazi wanaojiita wanaume amewabadilisha. Tumeona walevi amewabadilisha. Tumeona wenye shida amewaponya. Huyu Yesu ni Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unakataa, naweza nikakupeleka kidogo kwenye maandiko, kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza ule mstari wa 26. Mungu mbinguni anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale.
Mungu.